Assalamu alaikum, karibuni Safina High School. Namba yetu ya WhatsApp ni 0717588568. Watu wako katika matayarisho ya KCSE 2025 Physics Paper 1. Advice ya haraka naweza kupa ni kwamba you are supposed to revise KCSE 2021, 2022, 2023 and 2024. At least pepa hizi nne ama tano zilizopita huo umezipitia vizuri. Ukiwa unahitaji usaidizi, namba yetu ni 0717 588 568. Sisi tuko Safina High School, Old Town, Mombasa, Kenya, in the United States of Africa. So, channel za kupata usaidizi ni gani? Unaingia una search Physics Paper 1 Prediction 2025, utapata kwanza hizi channel ambazo wanafanya masomo mengi tofauti za prediction. Kwa mfano Online Solution TV, utampata pia KCSE Focused, sawa. Kisha utapata channel ambazo zimespecialize kwa maths na physics kama hii Ascending Grades Kijeshi 1 Online TV. Lakini muhimu zaidi utawapata hawa kwanza. These four channels muhimu sana uzishike za physics. Kind Tuition Academy, huyu anafundisha maths and physics, na ukiingia kwa playlist zake za physics utaona anafundisha the full topic. Unaona hapo, kila topic unayotaka utaona kuna at least 4 ama 5 videos na ni topic kamili. Ona kama hapa floating and sinking, view full course. Ukiangalia katika hii hapa utaona amefundisha lesson karibu 10 floating and sinking, amefundisha thoroughly. Hata kama wewe hujakwenda bado skuli kusoma hizi topics, labda uko form 2 ama uko form 3, unazisoma kabisa topic na unazimaliza kabla hamjafundishwa skuli. Kisha kuna Shifting Grades Online School. Una search ile topic ambayo unataka. Kwa mfano ukiingia Shifting Grades Online School ama Shifting Grades, alafu una search topic labda ni electrostatics ya paper 2. Ama unaingia hapa Physics paper 1, amekuwekea karibu 50 lessons hapo. Ama unaingia unaangalia maswali ya fluid flow. Unaona anafanya sana maths and physics, alafu pia huwa anafanya full papers za maths na full papers za physics. Ukiona channel ya masomo iko na subscribers wengi hivi, ujue watu wameipenda kwa sababu inaeleza vizuri. Kwa hivyo na wewe pia jiunge ufaidike na hizi channels. Himax MP Tutor, huyu pia ni mwalimu mzuri sana wa maths na physics. Kwa hivyo ingia kwake ufaidike. Unaweza ukapata labda kwenye Newton's Laws amefanya swali moja ama maswali mawili au matatu, lakini ili swali moja ukiliangalia utapata faida kubwa sana. So that sasa ukirudi kwenye KCSE Made Familiar ama ukirudi kwenye PDF za maswali kama hizi, utaona sasa maswali mengi yanaeleweka kwa sababu ushapata one ama two good examples from a good teacher. Sawa sawa. Mwingine ni huyu STEM Smart Academy. Huyu pia anafanya topics za maths na physics na anafanya pia full papers. Ukiingia utaona amefanya full papers za physics kama hii hapa, physics paper 1, Lanet Pre-Mock Cluster Evaluation, Nakuru Sub-County Physics paper 1, The Grand Star Mathematics paper 1, Reverse Taxation Explained. So amefanya topics nyingi sana za maths na physics na pia amefanya full papers. Very nice upcoming channel. Mara nyingine utamwona anaingia live. So ukiingia live na wewe utazipata hizi paper alizofanya kabla. Naona hapo physics paper 1, physics paper 2 upcoming. Kisha of course kama una swali unaingia Safina High School, unaangalia kama video iko, utaona maelezo mpaka ya Kiswahili, unaelewa kwa urahisi sana. Kama hujafahamu kitu chochote, umewaangalia hawa walimu ukakosa kuwafahamu, of course unaweza kututafuta kwenye WhatsApp. Namba yetu ni ile ile ya kawaida 0717588568. Either we can connect you to these teachers ama to their students ama to our joint students, mahali ambao tunasomesha wanafunzi wote kwa pamoja, wako kwenye group tu wanasaidiana. Unaweza ukapata mwanafunzi wa form 2 akakusaidia kwa hizo topic zako za form 4 kwa sababu ashasoma in advance.
Ama unaweza ukapata form 4 mwenzako ama form 4 leaver, mtu ambaye yuko university lakini amejitolea kusaidia wenzake kwa group. Kwa hivyo jiunge nasi na wewe ufaidike. Another bonus channel ni kama hii hapa, alikuwa nimewaambia Ascending Grades Kijeshi 1, huyo anafundisha physics vizuri. KCSE Focused anafanya karibu masomo yote. Channel gani tena nyingine? Online Solution TV anafanya predictions za masomo tofauti. Ukisearch Mwalimu Hassan Channel Physics, huyu ni mwalimu mzuri sana wa chemistry, nafikiri anafundisha pia biology, maths, English, lakini na physics pia. Ukiingia kama unataka kufaidika, utaona amefanya a few topics za physics, na wewe faidika naye, huenda ukapata kitu ambacho hukupata kwa walimu wengine. So wale ambao mnafanya KCSE next year, anzeni mazoezi mapema. Wale ambao mnafanya KCSE this year, all I want to tell you is that be motivated. Fanya maswali mengi KCSE papers, tumia Medfamilia, tumia PDF za maswali kama hizi, soma KLB textbook, soma textbook yoyote nyingine ambayo uko nayo. Just work hard na Mungu atakuruzuku neema ya kutia bidii. Wewe utafanya bidii, haujui Mungu atakulipa kwa njia gani, lakini Mungu atakuletea faida nyingi, na sisi tunakuombea inshallah kila la kheri. Aha. So kuna paper 1 iko na 80 marks, kisha kuna na paper 2 iko na 80 marks, lakini hizi zikichanganywa mara nyingi zinafanywa a total of 60% ama a total of 50%. So that paper 3 itakuwa ana total of 40% ama ana total of 50%. So unaweza hata paper 1 na paper 2 ukawa haujafanya vizuri, lakini usivunjike morali, endelea kufanya mazoezi mpaka paper 3. By the time paper 3 ikija, kama wewe bado unaipenda physics vizuri, paper 1 na 2 zimekutia morali kidogo, paper 3 utaenjoy sana na utafanya vizuri. Na ukifanya paper 3 vizuri, your grade in physics will be excellent. So we wish you all the best. Tunawatakia kila la kheri. Tukutane WhatsApp 0717 588 568. Mazoezi yaendelee. Ikiwa umesoma topic yoyote ya physics na hujaielewa, feel free to reach out. Tutajaribu tukueleze kwa njia rahisi inshallah, na wewe upate kuifahamu. So we wish you all the best. Sichoki kwa wish all the best, kwa sababu najua mmoja wenu anaweza akaitikia amin, mkapata faida nyote. So mpaka tutakapokutana tena katika revision, Mungu awabariki. Ahsantum.